Mamlaka ya usimamizi wa bonde la mto Pangani huenda ikawa chanzo cha mgogoro kwa watumiaji wa maji ya mto Pangani ambao wanashutumiana kutokana na matumizi mabaya ya maji ya mto huo, huku wengine wakidaiwa kuhamisha mkondo wa maji na kuathiri baadhi ya shughuli na huduma muhimu kwa taifa. Taarifa ya mwandishi wetu Peter Shadrack inasomwa hapa studio na Baraka Ngemba.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limelalamika kuwa matumizi ya kibinadamu ya maji ya mto Pangani yamesababisha kupungua kwa maji yanayoingia katika bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo ni chanzo cha umeme kwenye mitambo kwenye bwawa hilo Ahale na mto Pangani. Wakati kwa upande wengine wananchi wanaoishi kando ya mto huu wamemlalamikia mwekezaji wa mashamba makubwa ya kukodisha kwa kuhamisha mkondo wa maji huo na kusababisha mazao yao kuharibika na hivi sasa wanakabiliwa na tishio la njaa. Meneja wa TANESCO wa vituo vya umeme vya Nyumba ya Mungu, Ahale na Pangani, Mhandisi Jones Kauki amesema kina cha maji kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu kinazidi kupungua, hali inayoleta uwezekano wa kusimama kwa uzalishaji wa umeme kwenye vituo hivyo.
Ni sehemu moja ambayo tunaweza tukashuhudia. Ukitazama vizuri ukuta huu ni mawe yamepangwa hapa, yameziba mto wote kwa upana wake, na lengo la kufanya hivi ni kuweza kupata maji kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kumwagilia mashamba. Nafikiri mnaweza mkaona hapo huo mto. Sasa hawa wananchi, huyu mwananchi amefanya hivyo ili apate maji ya kwenda huko. Matokeo yake sasa maji yote hayatiririki yale ambayo yameachiwa Nyumba ya Mungu.
Nataka kusema kwamba aliyejenga eneo hili ni mtu mmoja, lakini kuna baadhi ya wananchi wananufaika na hili, ila hasara wananchi wengi wanapata kulingana na kuzuia kwa maji haya. Sasa unajua, lazima uangalie baina ya watu wengi na watu wachache kwamba ni kipi cha kufanya.
Ni kumi na 2008 ndio tuliongea rasmi, lakini toka mwaka 2000 ndio bwana alifunga huu mto. Na huu mto, huu mfereji hapa, kabla hajafunga huu mto, maji yalikuwa yanakwenda. Tatizo wao wamesha kuhudumia mfereji, kwa sababu mimi nilikuwa natega samaki hapo, nikiingia maji yalikuwa yanafika hapa. Lakini sasa hivi hata kumwambia mtu aingie hapo, maji yanafika hapa.
Afisa anayeshughulikia matumizi ya bonde hilo kutoka Wizara ya Maji, Vanderin Basu, amekiri kuwepo kwa ukiukwaji wa matumizi ya maji ya mto huo kwa wadau waliopewa vibali halali, lakini anasema tatizo kubwa ni uwasili wa mto wenyewe.
Tatizo la kweli la uhaba wa maji katika mto huu ni sura ya mto wenyewe, au tuseme miundombinu ya mto wenyewe. Mto Pangani unapoanza Nyumba ya Mungu unakuja vizuri. Hapa katikati maeneo yanaitwa Ruvu, mto unapita katika eneo tambarare. Kwa hiyo kingo za mto zinakuwa ziko chini.
Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngemba, Channel 10.